Kutokea mitaa ya Pajo, of course, hii ni Ayo TV na hii ni Ayo TV Update inakuendelea kukuletea mwendelezo wa update kutokea hapa CantonFair 2019, na haya ni maonyesho ya 125 tangu yameanza, na of course hapa kuna Mtanzania ama kwenye haya maonyesho makubwa kufanyika hapa nchini China, kuna Mtanzania amini, kuna kampuni ya Kitanzania ambayo inatuwakilisha vizuri sana Watanzania, ni SILENTOCEAN ambao of course wana banda lao hapa, na leo kikubwa ambacho nitakuonyesha, tutapita kwenye mabanda ambayo yanapatikana hapa CantonFair 2019, na kama nilivyokuambia tuko kwenye banda la Mtanzania ambao of course anatuwakilisha vizuri sana, na niko nimekutana na Watanzania wenzangu hapa wamekuja kuhudumiwa. Brother, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh? Bado unaitwa nani mzee?
Niko fresh kabisa. Naitwa Siegfried.
Oho, sawa. Unatokea maeneo gani Tanzania?
Natokea mitaa ya Kariakoo.
Kariakoo, Dar es Salaam, sio?
Ya, ndio.
Sawa sawa. Hebu umepita huku ndani umeona ni kitu gani ambacho unaona kabisa kwamba hawa amini Watanzania wana banda hapa, kitu gani ambacho unaweza kukisema kwao?
Naona Watanzania wako wengi, watu wengi wanakuja huku wananunua mizigo, wanajitahidi na tunashukuru kwa ajili ya SILENTOCEAN, wanaturahisishia kazi zetu kwenye mambo ya usafirishaji.
Okay.
Tutaendelea kuwa nao pamoja.
Okay.
Yeah.
Mtanzania kuwa na banda hapa, yani kwenye maonyesho makubwa kama haya hapa China, wewe kama Mtanzania unajivunia nini?
Yaani naona kwamba Tanzania tunapiga hatua na hizo ni progress kubwa sana. Kwa hiyo ningependa pia kuwapongeza hawa jamaa, kuwa na banda hapa sio kitu kidogo.
Amini utofauti ambao umeuona kwa watu kupita kwenye mabanda huko ambako umepita na sisi wa Tanzania, kuna utofauti gani ukilinganisha na nyumbani kwetu Tanzania?
Kusema ukweli hawa jamaa wako mbali sana, wako na technology, wanapiga kazi vibaya sana. At least Watanzania tungeiga, tungejaribu hata kuwa tuna nini, tunachukua, yani tungewafanya kama ma role model wetu kidogo, at least na sisi tungepiga step, ingawa tunajua Kiafrika bado tuko nyuma. Hawa jamaa inabidi tuwafanye kama kioo cha jamii.
Au sio?
Ya, itasaidia katika maendeleo yetu Afrika.
Okay.
Ila jamaa wako vizuri kusema kweli, wanapiga kazi.
Oho.
Ya, kazi wanafanya wa jamaa, sio mchezo.
Bana, shukrani sana bro.
Poa sana.
Ah, brother inakuwaje? Bado unaitwa nani mzee?
Poa, mambo vipi? Kwema. Naitwa Good Luck.
Okay, good luck. Good luck unatokea maeneo gani Tanzania?
Natokea Mikocheni B.
Mikocheni, Dar es Salaam.
Yeah.
Okay, hebu niambie Mtanzania kuwa na banda hapa kwenye maonyesho makubwa kama haya Silent Ocean, I mean ya CantonFair, Unaizungumziaje hiyo ama wewe unaitazama vipi kwako?
Ni step kubwa, inamaanisha kwamba amejitoa mahali sehemu moja akaenda sehemu nyingine. So ni kitu kizuri. Yeah.
Unafanya shughuli gani hapa China?
Inafunga mizigo, biashara.
Okay.
Yeah.
Na mara nyingi unatumia usafiri gani kutokea, I mean kusafirisha mizigo yako kutoka China kwenda Tanzania?
Natumia kampuni ya Silent.
Silent.
Yeah.
Unafanya biashara gani?
Ya nguo, viatu. Yeah.
Okay. Hebu nielezee kidogo kitu gani ambacho huwezi kukisahau SILENTOCEAN walikufanyia katika kukusafirishia mizigo yako kutoka China kwenda Tanzania?
Silent. Silent ni watu ambao wako straightforward. Kazi umewapa, wanaifanya kwa muda ambao unahitaji. Kuna tatizo, wanakushirikisha, mnasaidiana jinsi ya kutatua lile tatizo. Of course, kwenye kazi yote lazima kuwe kuna changamoto. Kwa hiyo tunasaidiana nao. Yeah.
Sawa, na unaitazamaje hii? Tunafahamu haya ni maonyesho makubwa sana hapa, sio hapa China, lakini Mtanzania kuwa na banda hapa, kuweka banda, wewe unaiangaliaje hiyo stage na unaizungumziaje pia? Yaani unaonaje hiyo? Unasema unajua sio kitu rahisi pia.
Yeah. Nachoweza kusema ni kwamba Silent wamefungua njia au mfano ambao unaweza ukaigwa na Watanzania wengine na makampuni mengine ya Kitanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, especially kwa Tanzania ya sasa. Hichi ndo kitu tunachohitaji na kampuni nyingine, sio Silent tu, kampuni yangu, kampuni za watu wengine pia tufanye kitu kama hichi.
Okay.
Yeah.
Bado tunakushukuru sana bro, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Sawa sawa. Hili ni banda la Mtanzania ambaye of course amepata bahati kubwa sana kuwa sehemu ya maonyesho ya CantonFair 2019, na tunaambiwa haya ni maonyesho ya 125 tangu kuanza ama tangu kuanzishwa maonyesho haya makubwa hapa nchini China. Kama ambavyo unaona wako kazini wanaendelea kuelekeza. Bana, hii ni hatua kubwa sana, sisi tunawapongeza sana bro.
Nashukuru sana bwana.
Wenzetu wa China ambavyo wameinvest huku na Wana maonyesho mabanda yao, watu ambao wanapata wanafanya shopping na vitu kama hivyo kwenye phase ama kwenye phase ya kwanza, sio kwenye phase ya kwanza. Kwa hiyo endelea kukaa karibu na Ayo TV, millardayo.com. Hili ni lango ama na mambo kama hayo.
And face towards the Pacific Ocean, has become a parlor for the world.
So hii ni sehemu ambayo watu wanatazama. Welcome to China International Imports Exports November na kama hivyo, right?
The world, experiencing a new round of development, transformation, and adjustment, is watching the first national import-themed exhibition.
So kama hapo unakaa unatazama kidogo, unaangalia hii inatazama mji mmoja iko namna hiyo, right?
From November 5th to
Kama ambavyo unaona nyuma yangu ni watu tayari, haya ni mabanda kama ambavyo unaona watu wakiendelea kujiandaa kwenye awamu ya pili ama phase ya pili ya Canton Fair 2019.